Ndugu viongozi, wanachama wote wa Chadema na Watanzania wote, kwa majina naitwa Emmanuel Tarimo, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Rombo. Niombe ni wapitishe kidogo kwenye hatua za mchakato huu wa uchaguzi za mitaa hapa Rombo, na moja kwa moja sitaanzia nyuma sana, nitaanzia kwenye mchakato wa uteuzi, kwenye hatua ya uteuzi ambapo sisi Chadema Rombo tumesimamisha wagombea vijiji karibia vyote, vitongoji karibia vyote, wajumbe mchanganyiko pamoja na wajumbe wa kundi la wakina mama, kundi la wanawake. Tumesimamisha wajumbe maeneo yote hayo. Sasa basi tumejaza fomu vizuri, fomu zetu tumejaza, na hapa naona nitaonyesha aina ya fomu ambazo tumejaza. Ukiangalia fomu hii yote iko vizuri kabisa, sisi hatukukosea sana kwenye ujazaji wa fomu, maeneo yote tumejaza vizuri. Hata ukiangalia fomu hii hapa iko very clear kabisa. Sasa hii ni mfano wa fomu ambapo wagombea wetu wote walijaza vyema na walidhaminiwa na chama. Ukiangalia hapo utaona muhuri wa chama. Baada ya hatua ya kujaza fomu, ilikuja hatua ya pili ya uteuzi, na kwenye hatua ya uteuzi sasa, hapa ndipo kasheshe na figisu nyingi zimeanzia. Wasimamizi wasaidizi wa mchakato huo wa uchaguzi kwenye vijiji waliengua wagombea wetu kinyume kabisa na utaratibu, wakiwa wana site makosa madogo madogo ambayo kimsingi hayapo kwenye kanuni za uchaguzi. Ukisoma kanuni ya 16, kanuni ya 15 na 16, zote zimeonyesha sifa za mgombea. Wagombea wetu wote wamekidhi zile sifa kuu ambazo zimeonyeshwa na zimetakiwa kikanuni. Sasa baada ya kuwaengua wagombea wetu, maeneo mengine tuliweka pingamizi kwa wasimamizi wasaidizi kupinga sababu zao za kuengua wagombea wetu na sababu zao za kutoteua wagombea wetu. Baadhi ya maeneo waliwarejesha, na niwatajie baadhi ya sababu ambazo hawa wasimamizi wasaidizi wamekuwa wakiziainisha. Kwanza, kuna maeneo wanasema wagombea wetu sio wakazi kwa kigezo cha kwamba hawajajiandikisha. Msimamizi msaidizi anatoa sababu hiyo wakati huo wala hajaenda kujiridhisha kwenye daftari la makazi kuona kama ni kweli mgombea hajajiandikisha, na hili limetokea. Na nikaweza nikawapa mfano, ukienda Chala, Ija Chala, yuko msimamizi msaidizi pale ameungua mgombea wetu, eti akasema sababu hajajiandikisha. Tumwambia huyu mtu amejiandikisha, twende kwenye daftari. Tukaenda kwenye daftari tukakuta mgombea wetu amejiandikisha. Ili hali twende kata ya Mengwe, kijiji cha Mengwe chini, wapo wagombea wetu pale, wagombea wanne walienguliwa kwa sababu ya kujiandikisha kwa kigezo kwamba sio wakazi. Tumeenda tukamwambia msimamizi wa usaidizi wa uchaguzi, hawa wagombea wetu wamejiandikisha. Tukaenda kwenye daftari tukawakuta, baadaye akatengua maamuzi yale. Sasa yapo maeneo mengine hatukuweza kuyafikia, na kutokana na kwamba wasimamizi wenyewe baada ya kuengua wagombea wetu walifunga ofisi wakaendelea na shughuli zao nyingine, walikuwa hawapatikani. Kwa hiyo sababu hiyo imetumika maeneo mengi kuondoa wagombea wetu. Lakini sababu nyingine, eti mtu amekosea kuandika jina au jina aliloliandika herufi alfabeti zinatofautiana kwenye fomu yake na kwenye daftari la makazi. Sasa tukawaambia hawa watu, nani mwenye kosa? Je, ni msimamizi msaidizi, ni mwandikishaji karani ambaye ameandika akakosea herufi, au ni sisi Chadema, au ni sisi ni mgombea wetu wa Chadema? Sasa ukiangalia sababu hizo nyingi ambazo zimetumika kuingua wagombea wetu. Sasa tukaja tukasema tuandike mapingamizi, tukawaandikia mapingamizi. Baadhi ya maeneo waliweza kurejesha wagombea wetu, lakini maeneo mengine hawakuweza kuwarejesha wagombea wetu. Baada ya hatua hiyo, ikaja hatua ya mapingamizi, wagombea wa CCM kuwawekea mapingamizi wagombea wetu wa Chadema. Cha ajabu kabisa, baada ya msimamizi msaidizi kupokea mapingamizi yale, aliamua kwenda moja kwa moja kuwaengua wagombea wetu pasipo kutoa nafasi ya wagombea wetu kujitetea. Kanuni na kanuni hizi unazoziona hapa, hii ni kitabu cha kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka ya serikali za mitaa. Sisi Chadema tumezingatia kweli hizi kanuni. Sasa mwongozo huu unamwelekeza msimamizi msaidizi wa uchaguzi unapoletewa rufaa na ni pingamizi na mgombea mwenzake au mgombea wa chama kingine, anapomwekea pingamizi mgombea wa chama kingine, anapaswa kuchukua barua na ile pingamizi kumpelekea au kumtaarifu mgombea aliyeweka pingamizi juu ya pingamizi hilo, Na kumpatia pingamizi hilo ili alipitie na apewe nafasi ya kujitetea. Sasa sisi Chadema kwetu wagombea wetu wengi waliotoa mapingamizi na wagombea wa Chama cha Mapinduzi hawakupewa nafasi ya kujitetea. Moja kwa moja msimamizi alizingatia mapingamizi yale na akaamua kuingua wagombea wetu. Sisi Chadema tukasema sawa, japo kanuni zimekiukwa, tukasema tuna hatua nyingine ya pili, hatua ya kukata rufaa. Sasa hapa Chadema na wagombea wetu tulikaa tukakubaliana tuandike rufaa. Kanuni ya 23 na imeeleza namna ya kutetea utetezi. Na sisi Chadema tumezingatia hilo, tuliandika rufaa. Mbele yako unaona rufaa hizi zote hizo unaziona hizi ziko nyingi kweli kweli. Tuliandika rufaa na hapa tumejibiwa rufaa zetu 117 ndio ambazo zimejibiwa. Sasa nikupitishe kwenye majibu sasa ya mwenyekiti na kamati yake ya rufaa. Baada ya kuwasilisha rufaa zetu, mwenyekiti alizipokea akasema atatujibu, akaanza kujibu, na nianze kuwasomea rufaa moja baada ya nyingine. Hii rufaa ya kwanza, ukisoma rufaa hii kama ambayo inaonekana hii ni anwani ya kamati ya rufaa, kamati ya rufaa wilaya ya Rombo. Anwani ya mgombea ambaye amekata rufaa anaitwa Innocent Peter Kimario, na posta mkuu Rombo. Hii hapa majibu yahusu majibu ya rufaa ya kupinga maamuzi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Ni anwani ya kamati ya rufaa, kamati ya rufaa wilaya ya Rombo. Anwani ya mgombea ambaye amekata rufaa anaitwa Innocent Peter Kimario, na posta mkuu Rombo. Hii hapa majibu yahusu majibu ya rufaa ya kupinga maamuzi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi kijiji cha Ushiri. Napenda kukujulisha kuwa kamati ya rufaa ya wilaya imepitia rufaa yako na kubaini kuwa tarehe ya kuzaliwa uliyoandika kwenye fomu iliyobandikwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi ni tofauti na tarehe ya kuzaliwa iliyo kwenye nakala ya fomu iliyoambatanisha kwenye rufaa yako. Hivyo basi, kwa mujibu wa kanuni ya 16 ya kanuni ya rufaa, imetupilia mbali rufaa yako na maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi yanabakia kuwa halali kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Sasa hii ni mfano tu wa majibu ya rufaa ambayo kamati ya rufaa imejibu. Ukirejea kwenye maelekezo ya waziri wa TAMISEMI, ameshaielekeza mamlaka za chini hizi zitupilie mbali makasoro ndogo ndogo zote ambazo zimeonekana kwenye ujazaji wa fomu. Sasa tukiacha uhalali, kwa sababu hizi fomu ambayo tumeambatanisha, ambayo huyu mgombea ameambatanisha kwenye rufaa yake, ni fomu ambayo imejazwa vizuri kabisa, tarehe na mwaka wa kuzaliwa uko sahihi, lakini yeye kamati ya rufaa imeenda kusaiti kwenye fomu ambayo anayo eti msimamizi msaidizi kwenye ofisi yake, eti kwamba tarehe ya kuzaliwa ni tofauti, mwaka wa kuzaliwa ni tofauti na mwaka ambao upo kwenye nakala ya fomu ambayo tumeambatanisha kwenye rufaa. Sasa haya, ukiacha hiyo dosari ambayo wenyewe wameiona, lakini maelekezo ya waziri yalishasema kanuni zote, makasoro zote ndogo ndogo ziondolewe, zizingatiwe, lakini kamati yetu ya rufaa Rombo haijaweza kufuata maelekezo ya waziri, kama imepuuza maelekezo ya waziri wa TAMISEMI. Sasa hii ni mfano tu wa mojawapo ya majibu ya kamati ya rufaa. Nakupa mfano mwingine. Ukienda kwenye rufaa hii hapa, tukisoma rufaa hii kwa ufupi kabisa, inaonyesha namna kamati ya rufaa imeenda kinyume kabisa na maelekezo ya waziri. Na wasomea kwa ufupi. Napenda kujulisha kuwa kamati ya rufaa ya wilaya imepitia rufaa yako na kubaini mapungufu ya kisheria na kikanuni kwenye uwasilishaji wa maombi yako ya rufaa. Kanuni uliyotumia kuwasilisha maombi yako ni kanuni ya 23 ya tangazo la serikali. Kwa kuwa kijiji ulichogombea kiko katika mamlaka ya wilaya, ulipaswa kutumia kanuni ya 23 ndogo kifungu cha 3 tangazo la serikali la 571. Hivyo kwa barua hii napenda kukujulisha kuwa rufaa yako imetupiliwa mbali na maamuzi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi ni halali kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi. Sasa angalia mfano wa hii barua. Yeye kamati ya rufaa inakwenda kusaiti kwenye vifungu vya kikanuni. Wakati huo waziri anamuelekeza kwamba makasoro madogo madogo yazingatiwe na yaondolewe, yeye anataka kwenda kutupisha kwenye mambo ya kanuni. Na sisi Chadema tumezingatia kanuni 23 Lakini yeye mwenyekiti wa kamati ya rufaa na rufaa yake wanakuja kutupeleka kwenye kanuni ndogo ya tatu. Sasa haya ndio ambayo majibu mengi yako kwenye barua hizi zote. Hakuna hata barua moja, rufaa moja imekubaliwa ya Chadema. Zote zimekataliwa na kamati ya rufaa imetupilia mbali rufaa hizo. Sasa tunapenda kuambia Watanzania, tunapenda kuambia viongozi wetu na wananchi kwa ujumla, Rombo mchakato mzima wa uchaguzi umeingiliwa, na ukiangalia tu sababu za hii barua zinafanana zote, na moja kwa moja utaona kwamba kamati ya rufaa wala haikuzingatia wala haijasoma rufaa zetu za Chadema, za wagombea wetu wa Chadema, na haijataka kabisa kuona kwamba ni wana uzito wa kufuatilia maelekezo ya waziri wa TAMISEMI. Sasa haya ni ya kamati ya rufaa, lakini niwapitishe kidogo kwenye jambo lingine ambalo linaendelea Rombo kuhusiana na wagombea wa Chadema kutishiwa na kurubiniwa, ili kiongozi wangu na mwenzangu aliyoko hapa naye atalizungumzia kidogo. Lakini tumeandika barua ambayo inaonyesha, yes, barua ambayo tumeambatanisha hii hapa. Na barua hii imeambatanisha, imeonyesha namna ambavyo wasimamizi wasaidizi wanakwenda kinyume kabisa na utaratibu. Wanagawa fomu za kujitoa. Ile fomu ya kujitoa wote tunafahamu kuna kipengele cha mgombea kujitoa. Sasa zile fomu, kanuni inasema, ukisoma kanuni ya 13 ya uchaguzi wa serikali ya mitaa inasema mgombea anapaswa kwenda mwenyewe kwenye ofisi ya msimamizi wa uchaguzi kuchukua fomu ya kujitoa, aijaze mwenyewe, aisaini mwenyewe, ndipo airejeshe kwa mikono yake kwa msimamizi wa uchaguzi. Lakini kwa Rombo ni kinyume kabisa. Wagombea wa CCM wakiongozwa na madiwani wao, wakiongozwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi la Rombo na mfano wa Tarakea, wanatembea na fomu hizi za kujitoa mtaani huko wakiwarubuni wagombea wa Chadema, lakini mbaya zaidi wakiwatisha wagombea wa Chadema. Wamewatishia kuhusiana kuwafilisi kwenye mali zao, wanawatishia kuwabambikizwa kesi na mambo mengine mengi mengi. Sasa ili la kutishiwa na kurubuniwa ataliongelea ndugu yangu hapa, lakini kinyume kabisa na utaratibu, hao wasimamizi wa uchaguzi wamegawa hizi fomu na wanapokea hizo fomu za kujitoa, eti kwamba fomu wanaletewa msimamizi wa uchaguzi mezani kwake kwamba eti mgombea Chadema amejitoa na anaridhia kabisa. Hili limetokea Tarakea na tumesite na tayari tumeshawasilisha malalamiko yetu polisi pale juu ya hawa wa madiwani, akiongozwa na diwani wa Tarakea pamoja na wa viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi wakiwa wanawashinikiza wagombea wetu kujitoa. Kwa hiyo zipo kanuni, zipo taratibu mbalimbali za kiuchaguzi ambazo zimekiukwa wilaya ya Rombo na wagombea wetu wengi wameenguliwa kinyume kabisa. Sasa tulidhani kwamba kamati ya rufaa ndio ingekuwa msaada kwetu, ipitie malalamiko yetu na iweze kutupilia mbali maamuzi ya. Sasa tulidhani kwamba kamati ya rufaa ndio ingekuwa msaada kwetu, ipitie malalamiko yetu na iweze kutupilia mbali maamuzi ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ambao ndio wameshiriki kabisa kuharibu mchakato huu. Tusingefika kwenye rufaa kama sio wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Hawa wasimamizi wameonyesha mrengo kabisa, wameonyesha ukada na wameamua kwa makusudi kabisa kuingua wagombea wetu pasipo sababu za msingi.
Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa leo katika ofisi zetu za Chadema wilaya ya Rombo, ofisi ambazo ziko hapa maeneo ya Mkuu Kiboro, kwa lengo la kuzungumza yale yanayoendelea Rombo. Kama alivyozungumza katibu wangu ndugu Emmanuel Tarimo, mimi naitwa Boniface Barnabas Kimario, ni mtiania wa ubunge jimbo la Rombo. Na ukiwa mtiania wa ubunge, automatiki chama kinakupa mamlaka ya kufanya shughuli za chama kwa muda wote. Kwa hiyo leo baada ya kupata taarifa kwamba rufaa zote zilizokatwa zimerudi na zimerudi na majibu yanayofanana, tumeamua tuwajulishe umma wa Tanzania, lakini hususani wakazi wa Rombo, hiki kinachoendelea. Naweza nikasema huu uchaguzi siuoni tena kama uchaguzi, na uona kama uchafuzi. Na Mwalimu Nyerere alishawahi kusema jambo moja, akasema ukizoea kula nyama ya mtu huwezi kuacha. CCM wamezoea hili Kwenye 2019. Sasa kwa sababu walizoea na wale wenye viti wakakaa madarakani kipindi hiki chote cha miaka 5, sasa wanataka kuendelea. Ukiangalia mchakato mzima namna ya kuwapeleka mawakala ilivyokuwa, ukaangalia mchakato wote, namna hii kanuni walivyoibadilisha na walivyoivunjavunja kuifanya inawafeva wao, alafu ukaangalia mchakato mzima wa namna ya wagombea wetu walivyoanza kuenguliwa taratibu na baadaye kushika kasi kwenye kuenguliwa ya mwisho ambayo ilisemekana kwamba ni wagombea wa upande wa CCM wamekata rufaa. Utagundua tofauti ya 2019 na sasa hivi tofauti yake ni kiini macho, lakini kitu ni kile kile. Ni ukweli usiopingika, wamewaengua wagombea, lakini wagombea wengine ambao wametafuta kosa lolote la kuengua wakakosa, wamewatuma watu wao wa karibu na watu ambao wako kwenye system warubuni kwa kuwapigia simu, kuwashawishi na kuwatisha kwamba watafunga biashara zao na kuwatisha kwamba watawatafutia makesi kama alivyokuwa anazungumza katibu wangu. Mfano mzuri, mgombea wa kijiji cha Holili mjini, ndugu Boniface, bila shaka ametishiwa muda mrefu, ametumiwa watu ambao wako kwenye system wakimtaka aache kugombea kwa sababu watu hao wana mamlaka ya kumfanyia ubaya, ila wamemwalati kabla hawajamfanyia ubaya ajiondoe. Mgombea huyu ameendelea kugoma na baadaye wamemuondoa kwa kigezo ambacho ni cha ajabu. Tuna voice note. Baada ya kuzungumza na waandishi wa habari, tutaachia hizi voice note zitasambaa wakiwa wanamrubuni ajiondoe. Sasa mimi kupitia hili tu niseme, CCM tunawajua na tabia zenu, serikali hii tunaijua na tabia zenu za kukandamiza uchaguzi. Chama cha Mapinduzi kimefikia mahali pa kupoteza mvuto wa kuchaguliwa na wananchi, ndio maana wanapora uchaguzi. Tunajua awamu ya kwanza mmewaengua, awamu ya pili mmesema ni mapingamizi ambayo hamjawaruhusu watu wetu waje wayachukue, wayasome, wajibu. Mapingamizi ya upande mmoja ambaye mtendaji umeandaa mwenyewe, umeyapokea mwenyewe na umetolea maamuzi. Tunajua mtendaji huyu huyu tukiingia naye kwenye uchaguzi ndio mwenye mamlaka ya kuja kumtangaza mwenyekiti wa kijiji ama wa kitongoji. Maana yake awamu ya mwisho ya kutimiza azma ovu na mbaya ya serikali hii ni siku ya uchaguzi. Kama mtendaji huyo ameshiriki yote, ndio anakuja kutangaza. Maana yake tuseme hakuna mgombea atakayeenda kutangaza. Rai yangu, tuitake serikali, sio haya mambo ya Nchimbi eti kwamba anakuja kuongea kama anaionea huruma Chadema. Hapana, sisi hatutaki kuonewa huruma, wala hatutaki kubebwa, wala hatutaki kusemewa na mtu wa Chama cha Mapinduzi. Tunaitaka serikali ifuate kanuni, miongozo na katiba ya nchi. Kama imeshindwa kufuata haya, basi itangaze, kwa sababu bunge zima ni bunge la kijani. Waazimie kufuta vyama vya upinzani, wabaki wenyewe, wasiwatese wa Tanzania, wasivitese vyama vya siasa. Huu mchakato umekosti gharama. Huu mchakato wa kupeleka mawakala, kuandaa mawakala, kutafuta wagombea umekosti gharama. Watu wengi waligoma kwenda kujiandikisha kwa sababu walikuwa wameshapoteza tumaini kwamba serikali hii hata wakijiandikisha kuchagua mtu anayemtaka, serikali hii itawalazimishia kiongozi ambao wasiomtaka. Sasa wameshaanza kuonyesha njia zile zile. Tunaitaka serikali itoe tamko mapema, iamue kama inafuta vyama vya siasa ama la. Kama ifuti vyama vya siasa, irudishe wagombea wote waliokatwa ili tuende kwenye uchaguzi. Kama irudishi, wananchi watumie njia zao wanaojua kutafuta haki yao.